Wewe unanitafuta eh? Nakuuliza, unanitafuta wewe? Ni mara ngapi nimeshakwambia ndani kwangu sitaki kufanya mambo yako ya sala sala humu ndani? Ni mara ngapi? Eh? Inakuwa mimi unanidharau. Sina kuuliza wewe. Mimi nadharaulika ndani ya nyumba yangu.
Nisikilize mume wangu, hakuna haja ya kumtii kiumbe chochote kuliko Mola wetu.
Ndio unapata kiburi na kunijilia mimi. Wewe mwanamke wewe. Una adabu wewe. Wewe unifunza wewe. Mpuuzi wewe. Leo mwanzo na mwisho. Leo ndio mwanzo na mwisho. Una adabu wewe. Una adabu wewe mpuuzi. Kuwa na heshima. Leo lazima umeshika adabu yako leo.
Ya Allah, Subhanallah, la haula wala quwata illa billah. Ya Allah,
Hodi kwa dada, nimekuja. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Dada. Dada. Ya subhanallah. Nini hiki?
piga
Inna lillahi.
kwa sababu nasali.
Nini? Kisa ibada? Kweli? Hii imezidi. Imetosha. Leo nakwambia. Ama zake ama zangu. Hii imezidi. Samani! Yuko wapi? Samani!
Huyo naona ananiletea fujo ndani kwangu. Umepata wapi ujasiri wa kuleta fujo ndani kwangu na wewe? Unahitaji nini?
Wewe. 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 Subira yangu imefika mwisho. Wewe ndio kumfanyia dada yangu hivi kweli? Hivi mtu aina gani wewe? Mtu aina gani wewe? Wewe ndio kumfanyia dada yangu hivi kweli? Sikia nikwambie kitu kimoja. Laiti ingekuwa kuua sio moja wa dhambi kubwa duniani. Kichwa chako wewe ingekuwa halali yangu mimi. Sasa hivi tena nakwambia hivi. Dada, simama twende. Hamna kuongeza kuikaa hapa kwa mwanaume. Aibu iliyoje hii. Dada, ona, simama twende. Simama.
Sikiliza nikwambie kijana. Acha haraka. Huyu usema afike hapa. Kuna pesa ambazo zimetolewa kama mahari. Unahitaji kumchukua nione mahari yangu hapa. Wewe unajifanya unajua dini. Sasa nione kisu utamtoa hapa, unampeleka bila kuweka mahari yangu mezani.
Kwa hiyo ni mwa dada yangu mimi ili kumtesa. Ili kumtesa. Sikia nikwambie. Mahari yako utayapata. Niko radhi kuuza shamba ya baba yangu mimi. Nataka nisikishe. Dada, nipe siku hizi. Siku tatu. Nakuja kuchukua dada.
Vizuri? Kwa hiyo umeniletea watu kuja kunipiga nyumbani kwangu.
Mako
Ndani.
nasikia ndio umeamua kuvunja ndoa yako na kuondoka. Eh?
Kheri maisha ya umaskini kuliko maisha ya utajiri ambapo najua siwezi kumwabudia Mwenyezi Mungu. Bora niende nikatesekee huko, lakini najua Allah ananiona na namwabudia kila siku. Niko tayari kuacha kila kitu, mali, kila kitu kwa ajili ya Mola wangu.
Hivi ujiulizi ni sababu gani hamjawahi kusonga mbele kimaisha wewe na kaka? Hizi hamna. Kwani huyo Mungu mwenye anakuona wewe hanioni mimi? Hamuoni Salman? Mbona sisi tunanemeka kuliko mwe? Wewe na kaka yako ndio unaifanya unaongea cha Mungu cha Mungu. Mbona sisi tunanemeka kuliko mwe? Nieleze hapo.
Mwenyezi Mungu anampa utakaye. Huenda fungu lako liko hapa duniani, sisi likawepo akhera.
Yaani watu kama mwe nawapendaga sana, mna akili kama za kuku. Mwenyezi Mungu ampa mtakaye. Amekupa ndoa, amekupa mume tajiri, amekupa maisha mazuri, yote unataka kuyatupa. Kwa hiyo ni neema ya Mungu yenye umekataa. Sasa unaamua kuondoka. Unaondoka na nini? Kuwa na maarifa. Si kila kitu ni dini, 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 dini. Mwenyezi Mungu amekupa. Angalia maisha yenye unaishi. Naona hayo makofi yamekurusha akili. Hufai, hufai, fanya uondoke. Mungu amekupa neema. Maisha yenye unaishi ni maisha ya mfano, maisha yenye kila mwanamke anatamani kuishi. Wewe unasema uko tayari kuiweka kwa ajili ya Mungu wakati Mungu amekupa.
Bwana Jafar, umefika vipi?
Ah, ndiyo.
Lakini umekaa na huyo mpuuzi mmoja,
Sawa. Waambie unaongea mambo yetu, lakini ashanisikia.
mjinga huyo.
Kama ana akili atajua cha.
Sana naye twende zetu bwana. Twende.
Mimi na imani sina mengi ya kusema, wala sitaki kwenda huku na huku. Nimefanikisha yale nilikwambia. Mimi hapa nimekuja nikuletea amana yako, niweze kumshika dada yangu tuondoke.
Mama, nyinyi sio waaminifu nyinyi. Utakutana umeniwekea makaratasi chini huko alafu juu umetia pesa kidogo. Kina imani zinaenea. Na mimi sina mengi ya kuongea. Niseme tu asante kwa kunirejeshea mzigo wangu, amana yangu kama gisi nilivyoipana. Nusria.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Karibu kaka.
Nusria, kama gisi ulihitaji kujivua ndoa na kaka yako amenirejeshea amana yangu kama gisi tulivyoipeana. Hivyo basi, kuanzia leo ninakutaliki wewe sio mke wangu. Kuanzia leo upo huru. Unaweza ukachukua vyako na kaka yako mkatoka mkaenda.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Hakika wewe Allah ndio mwenye kupanga kila jambo. Nakushukuru kakaangu kwa kunitoa katika hii shida ambayo nilikuwa nimo.
Sina wasiwasi dada yangu. Nilikwambiaje? Hakuna aliyemtegemea Allah akafeli. Sawa? Shafungasha mizigo yako. Wende basi ukalete kidogo. Nashukuru. Asante.
Zako zote zimuhadisie, usijiogope, Allah yupo na wewe. Shida zako zote zimuhadisie, usijiogope, Allah yupo na wewe. Allah asikia kilio cha yatima, Allah ajibia anayedhulumiwa. Ndugu usichoke, usihuzunike kwa mitihani yote, Allah yupo na wewe.
Nusri. Mama, kuna nini? Eh? Wewe vipi? Mbona jicho kama jeusi hapo? Eh? Subhana Malikil Kudus. Eh? Nusri. Mume wako ndiye amekujeruhi hivi? Allahu Akbar. La ilaha. Imekuwaje mpaka kuumiza namna hiyo? Eh?
Sana.
Imekuwaje? Sala, kuswali. Allahu Akbar. Yaani na miaka yangu yote ndo mara kwanza namsikia mwanamume anamjeruhi mke wake sababu ya kufanya ibada.
Wewe ujue bro, hapo umefanya kama yani hapo huyo uamuzi umemchukua ndio uamuzi wa kiume. Yani hapo kwa kweli umekubalisha. Umefanya jambo sahihi kuachana na yule aliyokuwa mke wako.
Wengine wanaume wanashukuru, wanaona ni neema, wanaona kama Mwenyezi Mungu kawajalia kupata wake wema wenye kufanya ibada. Wewe anakupiga namna hiyo. Sasa umeamua nini?
Nimeamua kuondoka. Siwezi kuendelea kuishi pale.
Umejivua ndoa?
Naam.
Mahari yake mmemrudishia?
Mimi nimeona tu amevuka ule mlango nikasema alhamdulillah.
Mimi nakwambia mtu kila kitu imani, kila kitu imani.
Ndio hivyo shehe wangu.
Yeye pana siku nimeongea naye kaniambiaga eti dunia ni starehe ya muda mfupi. Sasa kwa nini haijipi hiyo starehe? Dunia starehe ya muda mfupi.
Mimi nakwambia walikuwa wameshanigeuzia ndani kwangu, ndio sehemu penye aya zinashukia. Unaona?
Huyo hastahili. Kwa hapo tulipofikia hastahili kuwa mume. Mume anayekukataza ibada, mume yeye mwenyewe tariku swala, mume ambaye hataki kusikia neno la Mwenyezi Mungu, huyo hafai. Sikia mwanangu nikwambie, Bi Asia aliacha kila kitu kwa Firauni. Alikuwa yeye ni malkia, anapewa kila kitu, lakini aliacha kwa ajili ya kunusuru dini ya Mwenyezi Mungu. Umenisikia mwanangu? Wewe kuwa kama Bi Asia kwa Firauni. Huyu mume wako ana sifa za kifirauni. Kwa hiyo wewe, hiyo subra yako mbele ya Mwenyezi Mungu ina fadhila kubwa sana binti yangu. Wallahi Mwenyezi Mungu atakupigania kwa hili. Mwenyezi Mungu ni hakimu, hadhulumu. Kuna watu binadamu ambao wanajisahau, wanasahau Mwenyezi Mungu anavyosema kwenye Qur'an. Mungu anasema Bismillahir Rahmanir Rahim, kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwat fa ahyakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turjaun. Vipi tumkufuru Allah hali ya kuwa ametuumba sisi ni mauti, hatujui chochote, na atatufisha na atatufufua tena, thumma ilaihi turjaun, na kwake ni marejeo.
Sasa mimi nawaza hizi siku nitakuwa niko busy busy na shughuli za kazi. Sawa? Mimi naweza nikasafiri tu maana kupunguza stress.
Lakini kabla ya yote nikwambie, wewe ni mwanaume na kila mwanaume mwenye amefanikiwa lazima panakuwa mwanamke jasiri imara nyuma yake.
Ikiwa na maana gani? Huenda huyo amekuvuruga, lakini haimaanishi kuwa ni wote. Unaweza kupata mwanamke mwenye kuliko kukusumbua ndo akawa sababu ya wewe kufanikisha kila kitu, maisha yakabadilika. Kwa hiyo usiache kuoa.
Hilo nitalifikiria, maana kusema nikae tena nitafute mwanamke na nini, naona kama ni choko sana.
Unatafuta nini wakati mimi niko na dada yangu mrembo mara 1000 kuliko yule mwenye mzuri wa tabia mara 5000 kuliko yule mwenye mtoto smart. Na ukiona mimi namsifia mwanamke ujue kama kweli ameleleka na anajua mwanaume ni kitu gani. Sio ule mwenye kila kitu, ukitaka kula wali anakusomea haya, ukishusha kijiko anasoma haya, ukinywa maji anasoma haya, ukifanya hivyo.
Unajua wewe ni mtu wangu wa karibu sana.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Na si vibaya, kwa maana inaweza ikatuboreshea umoja wetu, lakini una uhakika kweli hatakuja kusumbua, hatakuja kubadilika?
Huyo baba anajifikiri kwamba yeye hatakufa wala hataenda mbele za haki, anakufanyia dhuluma namna hii. Binti yangu, mshtakie Allah. Allah analipa kwa muda. Allah hadhulumu. Allah anaona, Allah anasikia, Al-Samiu anasikia. Mshtakie Allah, atakupa mume bora zaidi ya huyo ambaye uko naye, na Allah atakukizia mahitaji yako.
Amin.
Umestahili kuacha vyote kwa ajili ya kunusuru dini yako na imani yako. Mungu atakupa zaidi inshallah. Pole sana binti yangu, pole.
Asante.
Kakako umemwacha wapi?
Yuko hapo nje ananisubiri.
Allahu Akbar. Mungu awabarikini. Mimi nitawajulieni hali, nitakuwa pamoja na nyie.
Amin.
Punguza machozi.
Penye unaona mimi naishi naye na mimi kuhusu unanijua.
Maana hey.
Mimi sio mchezo bro. Mimi penye unaona mimi naishi naye maana yake anajua mwanaume kitu gani. Hilo mimi nakuhakikishia.
Okay, basi mimi tusifanye mengi ya ambayo hayana umuhimu. Mimi nakuachia karata yote wewe.
Yaani hapo mimi nakwambia bro, labda hata nikurushie picha masaa baadaye muone. Wewe mwenyewe hautangoja kutizama tabia, sura yenyewe itakwambia basi kusha.
Sawa? Mimi kama gisi nimesema, mimi mchezo wote nakukabidhi wewe. Mimi utanipa tu, mambo yanakwisha.
Wala usiwe na hofu kabisa. Sasa acha tuondoke. Tuende ku restaurant ule tunywe.
Ndio hivyo, maana nimeshakuwa ni maisha ubachela sasa.
Ndio hivyo, tuende ule tunywe. Nikuambie vizuri sasa kuhusu Diana.
Inshallah.
Chozi la mcha Mungu haliendi bure. Ule anayewalinda wacha Mungu atakupigania. Chozi la mcha Mungu likidondoka, ule aliyelidondosha amefungua vita na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pole binti yangu, pole. Tena nikushinikize.
Jali ya mke wangu, nimehitaji nikwambie kwamba karibu sana nyumbani. Jisikie huru, hapa ni kwako. Sawa? Mimi nataka tu nikwambie kwamba mara nyingi sana asubuhi napenda kuamka na kwenda kazini. Kama jinsi unavyoona ofisi yangu iko hapa. Hii ni ofisi yangu ndogo ya nyumbani, na muda mwingine sana napenda kutumikia ofisini, ofisi kuu. Kwa hiyo nikienda kazini nipate chai asubuhi, nikitoka kazini nikutane chakula, nipumzike, nikirudi jioni nikae na mke wangu ni relax, nipate chakula cha usiku ambacho kimepikwa na mke wangu. Hicho ndio kitu ambacho ninachokihitaji kwako kama mke wangu.
Umemaliza.
Ndio, ni hayo tu.
Hakuna umesahau.
Kwa nini?
Kwanza, point of correction. Nimekusikiliza, sijui chai, sijui nini, sijui nini. Mimi ulinioa lini kuja kukutengenezea chai, kufanya hivi na hivi na hivi na hivi? Mimi ulinioa lini kutengenezea chai? Nijue unafika saa ngapi, nikuandalie chakula, sijui utulie, sijui ufanye nini, hiyo ofisi yako nini nini, hizo ratiba zako unaniambia lini zinisaidie?
Ratiba zako mimi zinawezekana na mimi kitu gani? Ndio maana tangu nimefikia hapa sijaona mtu yoyote anazunguruka, iko nafanya usafi, iko naandaa mambo. Ulikuwa unasubiria mimi ndio nikufanya kila kitu. Kwa taarifa yako nikwambie baba, pole. Kwanza tafuta mtumishi. Mimi sio mtumishi wako. Hayo unayotaka kufanya na mimi nayataka. Hapa nilipaswa kuamka nikute mtu ameniandalia chai, nikute kila kitu kiko sawa. Hapa na mimi ndio nikuandalie chai. Bila kutafuta mtumishi hapo ndio ungekaa unaandaa hiyo chai, mimi nikutane chai iko tayari. Siku unanioa tuliandikiana mimi na wewe eti taamka naandaa chai, unaambia ratiba zako, nikuandalie chakula cha mchana, cha usiku. Tuliandikiana mimi na wewe. Umenisikia? Hapa ninayo njaa kubwa sana. Sijatia kitu mkini. Nasubiria afu kumbe naona nasubiria nikuletee. Sema fanya mbio, nasikia njaa. Pambana utafute gisi mimi nitakunywa chai. Tena wiki isiisha hujaleta mtumishi. Napaswa nikandekande mwili ushachoka. Ona kucha gisi zimekaa. Zinapaswa zinyooshwe, nioshwe miguu.
Kwa hiyo mimi nitakuandalia chai.
Yeah.
Wewe nikuletee.
Of course.
Kalukwegu kalubona.
I don't have time. Okay baba, mimi naenda ndani. Naenda kwanza kuongea na watu msimu. Mimi sasa unanitia mambo ya muhimu. Watu wananiambia njoo mke wangu unywe chai. Eti mimi nikakuandalie chai. Hauna hata haya? Ndio mambo nilikuwa namfanyia mke wako hivi. Hey, mimi sio hivyo. Tena wewe unaonekana leo na mimi mchezo wa kujishikia wanawake mkucha. Baba, naenda ndani. Baada ya dakika uniite ninywe chai, okay? Umesikia? Leo usirudi kunitia huko.
Kama kweli hapa sasa patachimbika kabisa humo ndani. Da! Ndo haya.
Wewe kwanza unaitwa nani wewe?
Naitwa Zaina.
Zainab. Na watu walikuwa wamekufukuza mwanzo.
Ndiyo.
Kwa hiyo umerudi hapa kwa ajili yangu mimi. Unanipata vizuri?
Nashukuru sana. Ndiyo.
Kwa hiyo hupaswi kufuata maagizo yoyote yale kabla hujafuata kwanza maagizo yangu. Cha kwanza.
Ndiyo.
Mbele ya kuandaa sijui chenye hiyo bosi wako anakutuma chakula nini, anza kwanza hakikishe kama mambo yangu yako sawa. Kama nishakunywa chai kwanza mimi.
Ndiyo.
Unahakikisha kwanza ushanikosha miguu yangu, ushakuchongoa kucha zangu, ushakula kila kitu sawa. Unanielewa?
Nimekuelewa vizuri.
Nikishakwambia kila kitu kimeshamalizika, sina tatizo lolote, ndio unaweza kufuata ya bosi wako.
Sawa Mawija, nakuelewa.
Unanifuata vizuri? La sivyo utarudia hapo unatoka.
Nitaifanya Mawija, usijali.
Mimi sitaki mzaha. Nataka mtu ukimwambia kitu akifuata kisi nimemwelekeza.
Okay.
Ukielekeza kisi nakwambia utaishi vizuri.
Usijali.
Kama ufuate kisi nakwambia hatutaelewana mimi na wewe.
Okay, usijali. Nitafanya chochote unataka.
Sawa. Sawa, ni hayo hayo unaweza kwenda.
Asante.
Sikiliza kwa vitu dunia. Najua kwamba umeachika na unaumia sana moyoni. Ni hali ngumu sana. Lakini kama ninavyokuambia kila siku, la takhaf wala tahzan, usihofu wala usihuzunike. Kheri turudi kwenye maisha haya ya kimaskini, tumjue Mola wetu Allah, kuliko tuwe na maisha ya kifahari atakayetufanya sisi tumkufuru Mola wetu, sisi tumsahau, kwa si jambo vizuri kabisa. Sawa.
Hata mwenyewe nasikia najisikia mwenye furaha kuona naswali basi ni amani, sina mtu ambaye anaweza kunipinga tena. Yaani nahisi furaha sana.
Na pasiwe mtu kabisa, pasiwe mtu hata mmoja atakayekukataza kumwabudu Mola wako, pasiwe hata mtu mmoja atakayekukataza kumsujudia Mola wako. Sawa? Maana yeye ndiye alikuumba na akakupa uhai. Tunatoka kwenye udongo na tutarejea kwenye udongo. Sote tutarejea kwa Mola wetu. Si sawa?
Na huyo dhalim, huyo aliyokatazwa na sali, Mungu atamlipa.
Kikweli shemeji, mimi nina matatizo, na kama nimekuita hapa kwangu ni matatizo ya kurekebishwa. Mimi ningependa uombe sana, nikuombe sana, yaani naomba nahitaji nikuombe sana uongee na dada yako ambaye ni mke wangu. Naomba uongee naye, maana naona kwamba humu ndani pameanza kuwa motoni.
Inshallah.
Ndio nataka nikwambie dada yangu, sitaki uwe na mawazo au uwe na, Waingereza wanasemaje, uwe na stress kwa ajili yake, sawa? Sitaki hata siku moja,
Sawa. Na imani kila kitu kitakuwa sawa inshallah.
kwa sababu hapa ukiona uko hapa hivi, maanake ni Allah amekurudisha kwenye njia sahihi. Wewe ni mrembo sana, utapata bora zaidi, utapata cha Mungu.
Inshallah.
Mimi ndio nimeshasema subiri online wangu wa peponi.
Inshallah.
Mimi hapa duniani hapana.
Inshallah. Hapana kaka, ni sheria, ni sheria. Ni sheria kabisa.
Basi inshallah nikipata kufanana fanana wewe hivyo ndio itakuwa safi, lakini kama fanani kama wewe hivyo na tabia za hivyo, si cha Mungu ama kama wewe.
Inshallah utampata inshallah. Inshallah.
Maana vitu anavyonifanyia mimi hapa kiukweli, kama mpaka sasa sijamfanya chochote, aidha hatujagombana, ni kwa sababu ya heshima ya urafiki wangu mimi na wewe. Na najua wakati wa haya mwanzo haya matukio tuliongea mimi na wewe, ukaniambia ni mtu mzuri, yuko hivi, yuko kadha wa kadha wa kadha, sifa zake ulinipa. Kiukweli mpaka sasa naona kama mambo yanazidi kuwa magumu, sababu nikitizama gisi tunavyoishi na gisi ulivyomsifia kabla, naona ni mambo mawili tofauti. Labda nimebadilishiwa mke, nimepewa ambaye sio yeye ambaye uliniambia. Kwa sababu nikitizama sawa na mke wangu aliyopita Nusuria, tofauti sana na yeye. Maana Nusuria alikuwa ananiheshimu, alikuwa ananiokopa, alikuwa yupo tayari kufanya kila kitu kwa ajili yangu, lakini wewe usimwambie chochote. Sasa mimi shemeji, nakuomba ongea na dada yako, labda huyo anaweza akakusikia.
Ushatia maji gani?
Je, nimeweka lakini pako jua ni kali sana.
Tupambane vile hivyo, tutakosa maji ya kunywa usiku.
Chochote.
Umesikia lakini?
Nimekusikia, nimeelewa na najua penye tatizo liko. Nimemsifia kweli, nimesema iko hivi vile, lakini nimesahau kusema kuwa yeye ni mtu mbaya sana kama hapati chenye anataka. Ikiwa na maana gani? Kinyume na haya mambo, labda umemtuma hiki na kile, vitu ya kazi, sidhani kama mnagombana kwa vitu vingine, au labda anaweza kukosa hiki na kile. Kwa hiyo we jaribu kutimiza mahitaji yake, tuone kama patakuwa mabadiliko. Maana kabla ya kumhukumu tumsikilize na yeye, tusikie upande wake, maana mimi namjua dada yangu sio mdogo, lakini ukijua jinsi ya kuishi naye mambo yote yatakuwa vizuri.
Sawa, mimi hilo sio tatizo, ndio maana nimekuita ili mradi nikuagize wewe kama kaka yake mkubwa, ili uweze kuongea naye.
Nasikia tumbo linaniuma sana. Naumia.
Sana. Ika.
Nasema vitu vinanikatakata tumboni. Naumia sana.
Wewe angalia chakula basi. Ngoja nikakutafuta dawa sawa?
Sawa?
Isha,
Haina shida. Mimi niseme tu kwanza nashukuru kwanza kwa kuona umeniitika na kwa kunisikiliza pia.
Sio shida.
Na ningependa tu hilo ulifanyie kazi, na mimi haya unayoniambia nitayafanyia kazi.
Usijali, usijali, mambo yote yatakuwa vizuri.
Asante sana.
Wewe si unajua tena kama hizi pete za ahadi, unaona naweza kukuvunja, naweza kukudanganya.
Inshallah, inshallah. Nashukuru sana. Asante sana bwana. Asante sana.
Wewe ni ndugu, siwezi kubali mambo mabovu kwako.
Kaka, karibu.
Asante.
Nachoka.
Natoka kuonana na Asumani sasa hivi, amenipa hivi, ni muda wa kulimaliza hili.
Sasa Ishu iko aje? Kweli? Kabisa.
Yuko nyumbani, huyu hapa, huyu ndo atamaliza game yetu yote. Sasa kazi kwako, usigusi mikono,
Fanya aje sasa? Yaani sigusi hii imo ndani.
usigusi mikono, tumia serenge.
Aje fanyaje?
Fungua, tumia serenge kutia chakula, chai, kinywaji. Maliza hili shughuli kabla hatujampa nafasi ya kukuza vitu. Ashaanza lawama hizi na zile, kabla vitu havijafika mbali. Limalize
Sasa natia rangi ngapi?
hiyo, hata toni mbili inatosha, lakini wewe utatia chupa yote, hamna kurudi nyuma.
Yaani hapa safi sana. Hii niachie. Sisi simpendi. Angejua.
Tumekaa miaka 5 tunapanga huyu mpango,
Wewe usijali kwa hiyo. Si unanijua.
usiniangushe.
Siwezi nikakuangusha ili nitapambana nalo kabisa.
Sasa acha nichomoke kabla hajagundua kuwa nimekuja.
Nenda
Yule zamu yupo,
Kako amekaa upita hivi.
utaniambia msimu.
Usijali. Safari njema.
Sawa.
Ama kweli. Hiki sikipendi hiki kibaba. Kingejua kama nimekuja kukimaliza sikuja kwa upendo. Kisingefanya nilikuwa kinafanya. Kisha habari yake.
Ya Allah, ya Shafi. Ya Allah, ya Shafi. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah.
Nakuja. Ngoja.
La ilaha illa Allah.
Kwa subira. Nani kadhaa nani?
La ilaha illa Allah.
Ngoja kidogo.
La ilaha illa Allah. Ya Allah.
Kwa subira dada, kwa subira.
Ya Allah.
Ngoja subira.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ya Allah. Ya Allah. Ya Shafi.
Inuka dada, inuka, inuka kidogo. Inuka, jikaze.
Ya Allah.
Jikaze mwanamke. Inuka. Jikaze, inuka dada. Inuka dada. Kunywa, kunywa. Bismillah. Kunywa. Utakuwa sawa. Utakuwa sawa. Ya Allah.
Laka nasratu wa.
Jikaze, jikaze dada, jikaze.
Laka nasratu.
Jikaze, utakuwa sawa. Utakuwa sawa, utakuwa sawa. Jikaze. Jikaze tafadhali. Allah yupo na wewe. Sawa. Ya Shafi. Utakuwa sawa. Jikaze, jikaze. Ya Shafi. Ya Shafi. Ya Allah.
Allah. Ya Allah.
Jikaze dada, jikaze. Tafadhali jikaze, jikaze. Jikaze, utakuwa sawa. Jikaze, hiyo dawa itakusaidia. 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 Jikaze dada.
La ilaha illallah.
Jikaze dada. Jikaze. Dada. Kalima tauhid dada. Kalima tauhid. Kalima tauhid dada. Kalima tauhid.
La ilaha illallah.
يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي.
Mme wangu. Mme wangu. Njoo basi. Wewe kawia kuita.
Kuna malizia shughuli huko.
Umemaliza.
Wewe tayari nimemaliza.
Karibu chai.
Asante. Vipi lakini mbona hukujitengenezea chai?
Nishamaliza.
Oh, sasa ina shida. Chai katamu.
Kweli. Naipenda.
Kazuri sana. Naipenda. Si unajua siku nyingi sana si chai kama hii.
Enjoy.
Mashallah tamu sana.
Endelea kunywa.
Nasikia tumbo linaniuma.
Tumbo.
Nasikia tumbo linanivuruga.
Kunywa chai labda tu. Nini tatizo? Shida ni? Chukua kunywa chai. Itapona, ni mabadiliko, ni yale maharage. Unapenda maharage kama nini? Kunywa sasa chai inasaidia moto mtumbo. Kunywa. Pole, utakuwa sawa.
Lillah ndio inaongezeka.
Si ndio labda ndio inatibu. Nisikilize mimi mke wako, kunywa taratibu taratibu utakuwa sawa.
Tayari.
Kunywa la mwisho, la mwisho. La mwisho. Hautaki kupona?
Hatari.
Kuja alafu nitakuletea dawa.
Nipe dawa.
Sawa, leta basi inatosha. Jimefika wewe sala la hapo pumzike.
Umeweka nini mwenye chai mke wangu?
Umeweka nini?
Chai imeweka nini?
Taweka nini? Wewe unasema chai ni tamu iko vizuri. Unataka dawa mume wangu?
Ndio.
Unataka dawa tena?
Ndio.
Kidogo. Sikiliza kwanza nikwambie. Sikiliza kwanza mume wangu. Sikia kwanza. Unataka kupona?
Ndio. Nipe dawa.
Unataka kupona?
Nipe dawa mke wangu. Nipe dawa.
Sikiliza kwanza nijibu. Unataka kupona?
Ndio.
Shika hivi.
Ndio.
Shika! Chenye kiko kwanza kama unataka kupona. Unataka nikupe dawa upone? Kwanza jikaze uinuke kidogo. Jikaze. Wewe unataka kupona, jikaze sasa.
Yo. Ah. Yo.
Nakuuliza.
Oh. Yo. Yalla.
Haya. Tizama hapa, jikaze, pambana hivyo.
Eh. Oh.
Kama unahitaji kupona, sikiliza kwa makini. Inabidi usaini mali zako zote. Unanisikia?
Sawa. Sawa.
Unasikia vizuri?
Nimesikia.
Nitakupa dawa, saini mali zote kwanza. Kila kitu kwa mikononi mwako.
Sawa.
Harakisha.
Sema.
Hapa hivi. Hapa hivi. Hapa. Hapa hivi. Saini hapa. Hapa.
Sawa. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah, nipe dawa. Nisaidie dawa mke wangu. Mke wangu nisaidie dawa.
Pole.
Subiri sana, naenda kuletea dawa, okay?
Nipe dawa.
Narudi sasa hivi.
Nipe dawa. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah.